Leo kwenye kiti cha mchambuzi tutazungumzia mechi kubwa mbili ambazo zilichezwa weekend hii, na kulikuwa na mechi ya Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy, lakini Yanga na Al Ahly. Tukianza kwenye mechi ya Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy, ilikuwa ni mechi ngumu kwa sababu ilikuwa inazikutanisha timu mbili ambazo kimsingi zipo kwenye mazingira tofauti. Ukiwatazama Simba walikuwa wametoka kupata sare ya goli 1-1 dhidi ya ASEC Mimosas, lakini Jwaneng Galaxy walipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Wydad. Kwa hiyo kwa mazingira hayo Simba walikuwa wanahitaji kupata alama, Jwaneng Galaxy pia walikuwa wanahitaji kupata alama. Kwa hiyo hiyo pia ilichangia kwa kiasi kikubwa mechi kuwa na mbinu nyingi sana na ufundi mwingi sana. Ukiwatazama Jwaneng Galaxy chini ya Morena Cuthbert walikuja na mpango wa mechi wa kwanza kuheshimu ubora wa Simba, kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo Jwaneng Galaxy walivyokuwa wanacheza muda mwingi wa mchezo walikuwa wanacheza kwenye maboksi mawili kwa idadi kubwa ya watu, na ndio maana bila mpira Jwaneng Galaxy ulikuwa unawaona kwenye muundo wa 4-5-1, kwa maana ya kwamba walikuwa wanamsimamisha mshambuliaji mmoja mbele, lakini kwenye maboksi yao mawili kwenye mid block pamoja na low block walikuwa wanaweka wachezaji 9, kwa maana ya kwamba viungo watano na mabeki wanne. Lengo kubwa kwa nini Morena Cuthbert aliingia na muundo huu? Kwa sababu alikuwa anafahamu angesema apishane na Simba kwa maana ya kucheza attacking football, mpira wa kushambulia muda mwingi, ingeweza kuwa na madhara mengi kwake, kwa sababu angeacha nafasi nyingi kwenye pembe za uwanja, lakini angeacha nafasi nyingi kwenye zoni za katikati mwa uwanja. Kwa hiyo strategy pekee ambayo ingeweza kumfanya labda yeye awe kwenye mazingira mazuri ni kucheza muda mwingi kwa kuwaheshimu Simba na kucheza kwa kuzuia, na ndio maana ulikuwa unaona anazuia muda mwingi kwa muundo wa 4-5-1. Na Morena Cuthbert kwenye mchezo huo iliweza kumsaidia kwa sababu kwa kiasi kikubwa alipunguza hatari nyingi za Simba. Moja, bila mpira ulikuwa unaona Jwaneng Galaxy wanajitahidi sana kupambana kwenye matukio. Kuna muda ulikuwa unaona wana uwezo wa kuingiza miguu, walikuwa wanajitahidi kuhakikisha kwamba wanaruka kwenye mipira ya juu, kwenye mpira ambayo ilikuwa inaonekana ni nusu kwa nusu, walikuwa wanajitahidi kuwin. Lakini ukiangalia hata jinsi ambavyo walikuwa wanashambulia, walikuwa wanategemea zaidi kwenye zile breakthrough, kwa maana kwamba walikuwa wanategemea zaidi kwa kushambulia kwa counter attack, na muda mwingi walikuwa wanatumia mipira mirefu. Ukiangalia mabeki ma center back wao, kuna muda mwingi walikuwa waanzishi mipira kwa kupiga pasi fupi fupi nyingi, walikuwa wanahakikisha kwamba wanapiga mipira mirefu ili washambuliaji wao wa mbele waone jinsi gani ambavyo wanaweza kucapitalize hiyo mipira na mwisho wa siku labda kupata goals ambazo zingetokana na counter attack. Na hata staili yao ya kucheza muda mwingi ulikuwa unaona walikuwa wanajaribu kupita pembeni. Kuna beki mmoja upande wa kushoto Sambade Mongolo, ulikuwa unamuona muda mwingi ana overlap kwenda kupiga mipira pembeni, lakini jinsi ambavyo kina Msendani jinsi ambavyo alikuwa anacheza pembeni, Sesinyi movement zao pembeni katikati mwa uwanja, lengo lilikuwa ni kuwashambulia Simba kwa counter attack. Ukiwatazama Simba wao kipindi ambacho wako na mpira kwa maana ya kwenye kipindi cha possession, ulikuwa unawaona wanashambulia kwa 3-3-4, kwa maana ya kwamba Ngoma mstari wa kwanza alikuwepo Ngoma, alikuwepo Inonga pamoja na Che Malone. Hawa watu watatu ndo walikuwa wanahusika kwenye build up ya Simba, na mara nyingi Ngoma alikuwa na uwezo wa kuchukua mpira kwa masenta back wawili na kupiga pasi kwenda pembeni mwa uwanja au katikati mwa uwanja, kwa sababu kwenye mstari wa tatu wa pili wa Simba kwenye huo muundo wa 3-3-4 wa kushambulia alikuwepo Zimbwe, alikuwepo Shomari Kapombe, lakini pamoja na Kanuti. Lakini mbele yao walikuwepo watu wanne, ambapo alikuwepo Jean Baleke, alikuwepo Kibu Dennis, alikuwepo Onana pamoja na Saido. Kwa hiyo mara nyingi Ngoma kazi yake kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwenye hizi line mbili mipira inafika, na Mara nyingi ulikuwa unaona Simba kwenye upande wa kushoto ambao walikuwepo wanacheza Zimbwe na Onana. Mara nyingi ulikuwa unaona walikuwa ule upande hauko sawa sana, kwa sababu Onana alikuwa hafanyi kazi kubwa kipindi ambacho timu haina mpira mguuni, kipindi ambacho timu ilikuwa ina mpira mguuni. Lakini pia upande wa kulia mwa uwanja kiasi Simba alikuwa anaonekana ana nguvu, na Kapombe alikuwa anaenda kupiga mipira mingi ya cross kwa sababu upande ule alikuwepo Kibu. Kibu tunamjua ni mzuri kwenye matukio ya 1v1. Kibu tunamjua mzuri kwenye matukio ambayo anatakiwa kuhusika kwenye kukaba. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo Simba walijaribu kufanya vitu vingi na walitengeneza baadhi ya nafasi. Lakini changamoto kwenye eneo lao la mwisho ndo ilikuwa kubwa sana, kwa sababu Bareke alikuwa anaonekana hana utulivu, lakini Simba walikuwa wanakosa ile collective play kwenye eneo la mwisho, kupasiana mpira vizuri na kutengeneza nafasi na mwisho wa siku kuupasia mpira nyavuni. Hiyo ndo ilikuwa inaonekana changamoto kubwa. Kwa hiyo Morena Cuthbert tunaweza kusema alijibu vizuri maswali ya 3-3-4 ya Simba, wakati yeye timu yake ya Jwaneng Galaxy inazuia kwenye muundo wa 4-5-5-1. Kwa hiyo kiti cha mchambuzi itakuwa ni kuanzia kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Hapa tutakuwa tunatoa madini ya uchambuzi kwa kina kwenye michezo tofauti tofauti, football, NBA, Formula 1, boxing na michezo mingine.